Mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli amesema iwapo atapata ridhaa ya kuiongoza nchi atahakikisha mji wa Tunduma unapanda hadhi kutokana na mchango wake katika uchumi wa taifa. Dr. Magufuli amesema hayo wakati akizungumza na umati wa wananchi wa Tunduma na vitongoji vyake, ikiwa ni sehemu ya mikutano yake ya kutangaza sera ya Chama cha Mapinduzi na kuomba kura kwa wananchi. Jafari Haniu ana taarifa zaidi.
Wa mpira wa shule ya msingi Tunduma umejikuta katika wakati mgumu baada ya kuzidiwa na idadi ya wanachama wa CCM na wananchi wa mji wa Tunduma wakati wa mkutano wa kampeni ya mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli. Akizungumza katika mkutano huo, Dr. Magufuli amewahakikishia wananchi wa Tunduma kuwa iwapo watampa ridhaa ya kuongoza nchi, atahakikisha anazipatia ufumbuzi changamoto mbalimbali zinazowakabili.
Tunduma nayo ni miongoni mwa mahali serikali inapopata fedha, mtapaboresha pafanane kweli na mahali panapoingizia fedha wa Tanzania. Ninafahamu kuna wafanyabiashara wengi wadogo wadogo, wakubwa wachache, lakini wadogo wadogo ndio wengi. Manyanyaso ni ya kila aina. Uwe na bodaboda unashikwashikwa ovyo ovyo tu, uwe mama ntilie unasumbuliwa na vikodi ovyo ovyo. Naomba mnipe nikafanye kazi niweze kuyasimamia haya.
Dr. Magufuli amesema ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015 hadi 2020 imezingatia uboreshaji wa huduma za afya kwa wananchi wake.
Kama hospitali madawa hayapo na ni hospitali ya serikali, lile duka la watu binafsi limepataje madawa? Nataka nikomeshe hiki. Nataka nifanyeje? Nikomeshe haya. Nataka kama madawa yanapatikana kwenye duka binafsi, madawa mengi yapatikane hospitalini, ili yasije yakawa yanapelekwa madawa kwenye hospitali alafu watu wajanja wadogo wanaanzisha maduka yao kwa ajili ya kufaidika kwa magonjwa ya Watanzania.
Aidha, amesema atahakikisha analiimarisha jeshi la polisi ili liwe la kisasa zaidi na kumudu kukabiliana na vitendo vya kihalifu.
Kwa hiyo tutakuwa na jeshi lenye nidhamu, halitaonea mtu, lakini atimize wajibu wake, ili Tanzania hii iwe ya amani. Tunahitaji usalama, tunataka amani, ili Watanzania wote bila kubaguana itikadi zetu za vyama, dini zetu, hata mahali tunakotoka, tuishi salama kwa ajili ya maendeleo.
Katika kudhihirisha kuwa ni mtu wa watu, Dr. Magufuli ameahidi kumnunulia ndugu Joseph ambaye ni mlemavu wa miguu baiskeli itakayomrahisishia harakati zake za kimaisha.
Walemavu ni mipango ya Mungu. Hata sisi ni wazima, lakini ni walemavu wa kesho.
Mapema akimkaribisha mgombea huyo wa urais, mjumbe wa kamati kuu ya CCM Taifa William Lukuvi amesema Watanzania wamechoshwa na mafisadi, ndiyo maana CCM iliamua kumchagua Dr. Magufuli ili akabiliane nao.
Hakuna kiongozi yoyote ambaye ameweza kusimamia maendeleo na kufanya jambo likaonekana na likawaunganisha Watanzania wote kama Magufuli.
Jafari Haniu, TBC.